Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi kwa Diva the Boss. Tuko hapa na Mange Kimambi kwa Diva the Boss pamoja na ALIKIBA na penzi lake jipya na mrembo Mellanin au Fadhila, ambako Diva the Boss amekuja tu na kuposti video za huyo mrembo Mellanin, alafu tunakuja na kuandika kwamba sipendi kuposti umbea, ila napenda interviews na wadada wa hivi, wanipe A to Z, wanieleze kila kitu. Mnaoangalia mnaohangaika kumjua huyu demu mpya wa mfalme, ndio huyu hapa sasa. Mtoto ni twiga, rangi ya chocolate, kiuno kipo, lips ipo, shape ipo, mpo. Anasema anaitwa Millennium badala ya Mellanin. Anasema kwamba amekulia Magomeni, nani mpambanaji aliyejipata toka kitambo, alafu ngumi mkononi. Sasa mkae kwa kutulia. Sasa watu bwana wakaja wakaanza kusema kwamba huyu mwanamke sio mpya kwa ALIKIBA. Huyu mwanamke sio mpya kwa ALIKIBA. Anasema watu wanasema kwamba Mange Kimambi aliwahi kuongea hii story mwaka mzima uliopita, mwaka jana maana yake kwamba bwana ALIKIBA yupo katika mahusiano na huyu Mellanin, lakini ndio hivyo story ilikuwa ni ya chini chini sana, na kulikuwepo na ushikaji kati ya Mellanin pamoja na ALIKIBA, walikuwa wanaitana brother and sister, unaona bwana, lakini kwa sasa hivi ndio hivyo, ni wapenzi. Kwa sasa watu wanasema Mange Kimambi hicho kitu alishasema kitambo mno, yani mwaka 2023. Mange Kimambi hicho kitu alikisema kwamba bwana jamani, ALIKIBA sivyo yupo kwenye mahusiano na Mellanin, ambako huyu hapa anasema kwamba alafu hii sio mpya, sio habari mpya, ni ya muda sana tuliomuona kwenye app toka mwaka jana kama sikosei, tulimuona kwenye app okay, toka mwaka jana kama sikosei, kwamba bwana Mellanin walimuona kwenye app toka mwaka jana, na Mange Kimambi akawaambia mashabiki zake kwamba huyo mwanamke ndo ana date na ALIKIBA. Kwa hivyo sasa hivi kitu ambacho wanakiona watu ni marudio tu lakini wateja wa Mange Kimambi wao tayari walikuwa wanajua story toka kitambo sana. Unaona bwana walikuwa wanajua story toka kitambo sana, ambapo huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba tuambie, au unaumia ukiwa wapi Diva the Boss, kwa sababu inaonekana unaumia sana mama mama ALIKIBA kuingia katika mahusiano na huyo mtoto. Huyu akaja akasema pia kwamba yani Diva the Boss hapo ndo umenichekesha ka hii story sio mpya, Mange Kimambi alisema toka mwaka jana. Huyu akaja akasema kwamba na ndiye au unabaki kuzani kozi umepoa pua pana. Okay, wanamwambia hapa watu Diva the Boss kwa sababu kwamba mbona wala havutii, hebu tupisheni bwana, mtu mwenyewe yuko wapi? Kakomaa huko. Huyu akaja akasema pia kwamba millennium ipi tena jamani? Yakaja akasema kwamba Nifa hapo anaumia hatari huyo. Manake watu pia wanasema kwamba Nifa pamoja na huyo mwanadada ni walikuwa mashosti. Walikuwa ni mashosti, walikuwa ni washikaji, lakini sasa hivi ndio hivyo. Huyu bwana mdada kaingia kwenye mahusiano na ALIKIBA, manake watu wanaanza kusema inawezekana Nifa kaumia. Huyu akaja akasema kwamba bora maana Nifa na mkalio wake wote kama boksi na sifa zake zote alidinywa na kuachwa. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba bora maana Nifa na mikalio yake yote kama mabox, anasema kwamba alidinywa na kuachwa. Huyu akaja akasema pia kwamba wanajisumbua kukesha kwa waganga. Huyu akaja akasema eti Millennium Diva bwana. Anasema huyu anaitwa Mellanin, kama hujui uliza. Huyu akaja akasema pia kwamba kufuatilia mapenzi ya watu tu, wewe ya kwako ah. Mwingine pia akaja akasema mbona sasa hujamtagi tupate kumfollow. Yakaja akasema anaitwa Riri Mellanin. Alafu hilo Millennium sijui Diva kalitolea wapi. Yakaja akasema kwamba woyo na kupenda bule. Yakaja akasema kwamba huyu si Fadhila huyu, anasema Millennium tena imetoka wapi? Yakaja akasema ndio hapo sasa, kwa sababu kwamba kamuuma nini kuwa na king. Yakaja akasema na mimi nimeshangaa labda Ana two names. Huyu akaja akasema nyie mbona Millennium sio Mellanin? Huyu akaja akasema pia kwamba sio hata mzuri. Huyu akaja akasema wewe naye pua yako kama donge la pua kama donge la sabuni, pita vile. Huyu akaja akasema pia kwamba utalia siku si nyingi wewe. Kwa sababu kwamba kwa hiyo unasikia wivu Diva the Boss ama Kiba kuwa na wewe ilikuwa bahati mbaya. Anasema alizidiwa kwako, alikuwa anapita tu. Huyu akaja akasema uchokozi huo. Yakaja akasema sasa si ni kweli. Yakaja akasema pia kwamba unatamani ungelikuwa ni wewe hapo Diva the Boss. Diva akaja akasema wewe wasema umesikia akisema Yesu. Yakaja akasema anatamani kupasuka anatamani kupasha kiporo. Kwa sababu kwamba mbona kama unatumia mbona kama unaumia ukiona ex wako kapata penzi jipya. Huyu akaja akasema najua hapo Diva the Boss ka roho kako kana kuuma kwa chini chini. Yakaja akasema kigaguda roho inakuuma wewe. Huyu akaja akasema kwamba Diva the Boss sema ka roho kako kana kuuma kwa mbali. Yakaja akasema pia kwamba njoo uone mbea mwenzangu. Yakaja akasema pia kwamba wewe kuja hapo unatia unaitwa. Yakaja akasema pia kwamba anaitwa Fadhila, Instagram anatumia Riri Mellanin. Yakaja akasema pia kwamba ila cheusi wetu mcuti. Yakaja akasema kwamba anapita tu kabla kwamba anapita tu kabla ya SGR. Yakaja akasema kwamba steaming okay. Yakaja akasema pia kwamba ngumi mkononi na sisi visu mkononi, ajishaue tu aone. Eti kama yeye ni ngumi mikononi basi na sisi ni visu mkononi, ajishaue aone. Haya bwana. Au mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema mboko njoo, ana maana gani huyo? Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba mfalme yupi tena? Yakaja akasema ila Fadhila.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.